Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mmoja kati ya mashabiki na masupporters wakubwa sana wa Harmonize Konde Boy ambaye anafahamika kwa jina la Abu Kibanga. Abu Kibanga bwana alikuwa kimya kwa muda mrefu sana, na moja kati ya sababu za yeye kuwa kimya alishawahi kuposti na kusema kwamba alikuwa anaumwa, lakini baada ya kupona bwana ni moja kati ya masupporters ambao watu wengi sana wanawafuatilia kwa karibu, na sasa hivi imefanya awe maarufu mpaka anaanza kupata madeal ya kampuni za betting. So huyu jamaa bwana anafahamika kwa jina hilo la Abu Kibanga na ni moja kati ambao watu hata Harmonize mwenyewe alishawahi kumfollow, lakini amemunfollow kwa sababu tunajua kabisa kwamba sasa hivi Harmonize bwana amefollow mtu mmoja tu ambaye ni mpenzi wake Brianna. Sasa Abu bwana leo amekuja na mada mpya ambayo amedai kwamba hapa Bongo tunajua kabisa kwamba mmoja kati ya wasanii ambao amekuwa na machawa wengi, yani watu ambao wanamsupport sana ni Diamond Platnumz. Na kutokana na hilo basi, lakini tokea siku ile Harmonize alivyozungumza au alivyotoboa siri za maswaibu ambayo alishawahi kumkuta kipindi anatafuta nafasi au anafight aweze kuterminate mkataba wake yeye na Wasafi, ni kwamba alizungumza mengi sana Harmonize, na katika vile vitu ambavyo amevizungumza vimesababisha viwe na impact kubwa sana katika game ya Bongo Flava, na moja kati ya impact hizo ni kuhusiana na issue ya machawa wa Diamond Platnumz, kama vile sasa hivi wamenyong'onyea kidogo, wamekuwa hawamsupport sana Diamond kama vile ilivyokuwa hapo zamani, na pia vile vile wamekuwa wamepunguza kidogo maneno mabovu kwenda kwa Harmonize Konde Boy. So hicho ni kitu ambacho kimehappen, lakini pia vile vile Abu Kibanga amezungumza mengi, akadai kwamba Harmonize lengo la yeye kufanya yote haya sio kwamba anataka afanye mziki uwe wa kwake, hapana. Yeye anachotaka ni kwamba mziki uwepo kwa wasanii, yani msanii yoyote la aweze kufanya kazi na iende, na sio tu kwamba kila kitu awe anafanya Diamond yeye tu ndo awe kila akifanya kazi iende, lakini wasanii wengine wawe wanyonge au wasipate exposure ya kutosha. So Abu Kibanga amezungumza mengi, hebu endelee kwanza, hebu msikilize kwanza hapa alafu tuendelee, kisha tutasoma baadhi ya maoni.
Oya Konde Boy, unajua tokea siku ile bro utapike nyongo pale airport, machawa wote wamekuwa wadogo kama Pilton hapa mjini. Hamna la kuongea sasa, kama bosi umeshampa cheupe, wataongea nini? Kinachonifurahisha wengi wamejiongeza, wameamua kuwa comedian.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza Abu Kibanga kuhusiana na hiyo issue, lakini hakuishia hapo, maana amezungumza mambo mengi mengi sana ambayo yamekuwa yakitokea baada ya Harmonize bwana kuzungumza yale mambo ambayo yalikuwa yakimkabili kipindi ambapo anahangaika kwa ajili ya kupata nafasi ya kujitoa pale Wasafi. So Abu Kibanga bwana amezungumza mambo mengi sana na ilikuwa ni kitu ambacho watu wengi sana wamependa the way alivyozungumza. Hebu msikilize hapa full mwanzo mwisho.
Oya Konde Boy, unajua tokea siku ile bro utapike nyongo pale airport, machawa wote wamekuwa wadogo kama Pilton hapa mjini. Hamna la kuongea sasa, kama bosi umeshampa cheupe, wataongea nini? Kinachonifurahisha wengi wamejiongeza, wameamua kuwa comedian. Hamna chawa tena mjini. Konde Boy unanyoosha sana mziki bro, kwa sababu hata wale mameneja wao wanaojifanya mabosi sasa hivi wanaposti kila kazi ya msanii. Yaani msanii yeyote anayefanya vizuri sasa hivi anapostiwa na mtu yoyote. Hamna tena ubaguzi ubaguzi kaka, unanyoosha. Unajua watu wengi wanajua Konde Boy anafanya hivi kwa sababu ya kupeleka mziki Konde Gang. Kumbe yeye anafanya hivi kwa sababu ya mziki uende mikononi kwa raia. Yaani kila mtu aweze kufanya mziki na kila mtu aweze kutrend hapa mjini. Au vipi bana? Kwa hiyo sasa hivi watu wamenyooka baba, hamna la kuongea. Utaongea nini na Konde Boy? Oya Konde.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Abu Kibanga amekizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini baada ya kusema hayo yote ni kwamba watu wamekuja kuweka hapa maoni yao. Na maoni kiukweli yamekuwa ni mengi sana, kwa sababu watu wengi sana ni kwamba huyu jamaa alikuwa ametoweka kidogo katika mitandao ya kijamii kwa muda. Sasa amerudi, naona ameanza kuzungumza vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na mabadiliko au zile positive effects ambazo zinatokea baada ya Harmonize Konde Boy kufanya baadhi ya vitu Katika tasnia hii hapa ya mziki wa Bongo Flava. Sasa nataka nicheki hapa comment mbili tatu ambazo zimejitokeza kwa wingi. Kuna mtu hapa amesema bwana Konde Boy namkubali sana hapo bro, umeongea ukweli. Anaitwa Mwampaka TZ. Kuna jamaa mwingine amesema kwamba bwana kiukweli, huyu hapa anaitwa Uhuru wa Kuchangia, amesema kwamba hivi ni kweli machawa wamekimbia na ndio maana Mapua na yule kadada si waoni wakipiga kelele. Bwana, yani siku hizi Baba Levo kidogo fujo zimepungua kabisa, yani kwa sababu zamani bwana kila siku akiamka ilikuwa lazima aweke kashfa au aposti video au picha au chochote kile ambacho kinahusiana na cha kumkashifu Harmonize katika harakati zake za kimziki. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Nana Presenter 555 amesema bwana sio bure utakuwa na mambo ya kijinga wewe. Kuna mtu mwingine bwana nyongo asilimia 40 kwa 60 ameandika hivyo, anaitwa Abdul Hatupoi ameandika hivyo kwamba kweli Harmonize alitema nyongo asilimia 40 kwa 60. Kuna jamaa mwingine anaitwa Faiza amesema kwamba bwana nilikuwa nimeisha kumisi Abu Kibanga, nimefurahi kusikia sauti yako. Ya of course Abu alikuwa kidogo kwa muda alikuwa amepotea. Kuna mtu mwingine akaja akasema bwana noma sana, huyu anaitwa Hamisi Mohamed It's Creamy amesema kwamba bwana haya bwana baadaye. Kuna jamaa mwingine amesema bwana endelea kuuza Rim Boy, achana na mziki wa kibongo utakuharibia baadaye. Huyo jamaa ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Hali Hafidh 24 amesema bwana kweli wamepunguza. Ameandika hivyo kwamba yeye ameungana naye, amemuunga mkono Abu. Ni kweli kabisa kwamba machawa wa Diamond siku hizi wamepunguza kidogo zile kashfa na kebei kwa Harmonize Konde Boy tokea siku ile alivyoshuka na kuzungumza yale maneno mazito pale airport. Kuna mtu hapa anaitwa Petro M 46 42 6 amesema kwamba bwana ngoja nimwambie Baba Levo akupe mimba maana naona kizazi kinakusumbua. Kuna mtu mwingine, wengine wamekuja of course wamedondosha matusi mwanzo mwisho, lakini kuna jamaa mtu hapa anasema kwamba bwana hata naona machawa mshahara watakuwa wamepunguziwa sasa hivi. Amesema hivyo kwamba machawa wa Diamond watakuwa wamepunguziwa mshahara. Kuna mtu mwingine anaitwa Tahara Muda amesema kwamba bwana kabisa na ndio inavyotakiwa. Mshikamano inatakiwa mshikamano ili tufike mbali, ila mpaka sasa tushajua aliyekuwa anaharibu mziki au watu ambao walikuwa wanaharibu mziki ni wakina nani. So hizo ndo comment za wadau kuhusiana na hii situation nzima ambayo ilikuwa ina run huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na issue ya Harmonize Konde Boy pamoja na Diamond Platnumz. Matukio yamekuwa ni mengi, lakini Abu Kibanga amefafanua the way alivyofafanua kama ulivyomsikia. Ukiwa kama mdau wewe unazungumziaje swala hilo? Hebu tuwekee hapo chini maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.